Vijana wanajumuika pamoja nasi katika summit hiyo na.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Innocent Protas wa mtaa wa Ituha, na kwa siku ya leo tulikuwa na ibada maalumu ya wanaTUCASA katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha TEKU, ambapo tumepata somo zuri sana lililohamasisha vijana kuwa na malengo maishani mwao. Na wito mkubwa katika somo la leo ilikuwa ni kwamba vijana waishi maisha yenye makusudi ambayo ndiyo ambayo Mungu amemfanya waumbe. Wasiishi maisha ya hasara, maisha ya kupoteza muda, maisha ya kuzurura, maisha yasiyokuwa na maana. Badala yake wajitahidi kutafakari na kufanya kazi kwa bidii ili waishi maisha ambayo hata wakiondoka hapa duniani waache alama ambayo itakumbukwa hata katika vizazi vijavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Shadrack Mandalas, ni mwenyekiti wa TUCASA katika kanda ya Mbeya. Siku ya leo tulikuwa na tukio la pamoja, ibada ya pamoja kama wanaTUCASA wa kanda ya Mbeya tunaotoka katika vyuo mbalimbali ndani ya kanda ya Mbeya linalojulikana kama Federation, na tumefanyia katika chuo hiki cha Teofilo Kisanji ama TEKU. Na katika tukio hili tulikuwa na dhumuni kuu la kuweza kutukutanisha kama wanaTUCASA kwa pamoja katika umoja, kuweza kufanya ibada ya pamoja. Lakini pamoja na hayo, wanaTUCASA katika kanda ya Mbeya tunalo lengo la kuweza kufanya mkutano wa Injili ama effort mnamo mwezi wa 3 mwaka huu 2023 katika maeneo yale ya Chimala. Kwa hiyo lengo mojawapo pia la kuweza kukutanika mahali hapa lilikuwa ni kuweza kufanya changizo na kuendelea kuhimizana kuweza kutoa michango ili kuweza kufanikisha tukio hilo. Tukio hilo litafanyika kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na hivyo katika ibada hii tumezidi kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kubarikiwa kwa masomo mbalimbali. Wakati wa asubuhi pia tulikuwa na somo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mr. Bright Daudi ambaye aliweza kutupatia somo linalosema kwamba kesho baada ya leo. Lakini pia katika wasaa wa mchana tuliweza kupata somo zuri kutoka kwa mchungaji Innocent ambaye pia aliweza kutupatia somo lenye kichwa kinachosema tambua kusudi lako. Na hivyo kama wanaTUCASA kanda ya Mbeya tumebarikiwa sana kwa tukio hili. Tunamshukuru Mungu na hata tutakapozidi kuendelea tunaamini kwamba mibaraka ya Bwana itazidi kuwa pamoja nasi. Asante na Bwana akubariki.
Kwa majina naitwa Elizabeth Yohana, ni mwanafunzi katika chuo cha KEIS mwaka wa pili, pia ni mwanachama katika chama cha TUCASA. Huwa nafurahi siku kama hizi tunapokutana kwenye federation, tunakutana wanafunzi wa vyuo tofauti, MUST, KEIS, Yela na vyuo vingine tofauti mbalimbali. Hivi vinatufanya tuunganike kwa pamoja, tushiriki ibada kwa pamoja na kumshukuru Muumba wetu. Hivyo mimi binafsi huwa nafurahia sana tunapokutana katika matukio kama haya. Maana yananikutanisha na rafiki zangu wengi sana ambao kwa muda mrefu pengine sijakutana nao, nakutana katika sehemu kama hii.
Mchungaji katika somo lake leo amewataka vijana kwenda na muda. Pengine wewe kama kijana, kama mwanachuo, hili linakufundisha nini hasa?
Linanifundisha kwamba hasa ninapokuwa chuoni nitakuwa nisipoteze muda, niende na muda, nizingatie na muda, sio kama wale vijana wengine atasema hebu ngoja nikapoteze muda. Hapana, hakuna muda wa kupoteza kwa kweli, ni kujali muda na kwenda na ratiba, tusiweze kupoteza muda.
Asante.
Kwa majina naitwa Mr. Mbila na leo tulikuwa hapa TEKU na wanaTUCASA, wanafunzi wa Adventista wa Sabato, na tumeangalia somo la kesho baada ya leo. Msisitizo mkubwa ulikuwa ni matumizi juu ya fedha. Fedha ziwe za wazazi kwa ajili ya matumizi yetu ama fedha za serikali ambazo imetudhamini kwa ajili ya kusoma na matumizi yake, kwamba tusitumie tofauti, tusitumie kwa mlengo wa hasa tuliojia kufanya. Lakini mazingatio makubwa sana ni juu ya kesho yetu itakuwaje, nikishamaliza chuo nitaishije. Kwa hiyo nimetoa msisitizo mkubwa namna ya kuandika bajeti ya matumizi, ya mapato na matumizi. Kabla ya kuanza semester, andika matumizi yako. Unategemea kula nini, kufanya nini, kutumia kiasi gani, uone bajeti yako vizuri, usije ukatumia bajeti kufidi tamaa ya maisha yako. Asanteni sana.
Pengine mtazamaji huenda akajiuliza swali, kwa nini hasa somo hili kesho baada ya leo? Nini hasa ambacho umekiona kwa vijana na kukufanya sasa kuandaa somo hili hii leo?
Matumizi ya Namna lifestyle ya wakati wako chuo na baada ya kumaliza, unajikuta kwa mfano mtu yuko Mbeya na anahitajika kwenda kufanya interview labda Dar es Salaam ama Arusha. Amemaliza juzi na hana nauli, lakini kimsingi alikuwa na matumizi mabaya. Unakuta kijana yuko amepanga, yuko chuo, ana TV, ana sofa, ana nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni unnecessary. Yeye anaweza kuona vya muhimu lakini sio vya muhimu. Vile ile angeitunza ingemsaidia baada ya kumaliza chuo.
Wito wako ni upi kwa vijana ambao wanakutazama na kukusikia juu ya swala hili, hasa matumizi sahihi ya fedha?
Wito wangu ni kwamba waandike matumizi kabla ya kutumia, kabla ya hela haijaja, waandike na wajitahidi kusimamia misingi ya kile walichokiandika.